Mwenyezi Mungu kwa sifa na utukufu wake kutujalia afya njema, hatimaye kwa ratiba ambayo tumeipanga kuja kuongea nanyi wanapwani, lakini wanakibaha. Niko hapa kwa mujibu wa ratiba ya kampeni kuja kuwaeleza ili panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 29 muweze kukupigia chama chetu cha United Democratic Party UDP kutupa ridhaa ya kwenda kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuja hapa kunadi ilani ya chama chetu ili muweze kutuamini, kuona ni namna gani tunakwenda kuongoza serikali ya Jamhuri ya Tanzania, ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa, serikali ya UDP imejinasibu, imeweka mikakati imara na madhubuti kuhakikisha tunaulinda muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Tanzania safi! Ilani ambayo tumeiandaa ni ahadi ambazo tunawaeleza nyie wananchi ili muone umuhimu na upekee wa kukiamini na kukipa ridhaa chama chetu cha UDP kikiongozwa na mimi Saumu Hussein Rashidi kama rais ajaye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tuna vipaumbele ambavyo tumeviainisha kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye maji, kwenye elimu, ambavyo kwa pamoja ndiyo vipaumbele muhimu kuhakikisha tunaingia madarakani. Ndugu zangu, kama ambavyo tunajua sasa hivi kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Tumejinasibu kuhakikisha kilimo kinakuwa mkombozi kwenye chakula, kwenye ajira na kwenye biashara. Kilimo oye! Kilimo safi! Hali kadhalika kwenye sekta ya viwanda tumehakikisha kwamba tutaweka viwanda nchi nzima kulingana na rasilimali ilizonazo kwa kila mkoa. Pwani oye! Tunajua pwani ni eneo la kiviwanda, au sio ndugu zangu? Hivyo tumejipanga kuhakikisha tunajenga viwanda vikubwa katika mkoa wetu wa Pwani. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunafungua fursa za ajira kwa vijana wetu, kwa Watanzania wenzetu, ambapo sasa hivi kuna changamoto kubwa katika sekta ya ajira. Tunaomba mtuamini siku ya tarehe 29 ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa na kutokomeza kabisa swala zima la ajira. Pwani oye! Hali kadhalika kwenye suala zima la maji ni kuhakikisha tunamtua mama ndoo kwa 100%. Tupate maji safi na salama Tanzania nzima. Kipaumbele iko. Ndugu zangu, kwenye sekta ya elimu tumejipanga kuhakikisha tunautoa elimu bure bila gharama kuanzia ngazi ya msingi hadi ngazi ya vyuo vikuu. Tuna rasilimali za kutosha. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunafungua fursa za kiuchumi, ajira na kipato kwa Watanzania wenzetu. Tanzania oye! Na katika eneo hili la elimu tumejipanga kuhakikisha suala la lugha yetu ya Kiswahili tunaliendeleza na kulikuza ili Kiswahili kiweze kuendelea kujulikana kimataifa. Kuangalia namna tutakavyoboresha vyuo vyetu ili tunaposema sasa Tunahudumia kimataifa lugha hii iweze kuwa katika ubora ambao tunautarajia. Tanzania ndiyo iwe mwalimu wa Kiswahili. Lazima tuweke mikakati ili kuendelea kuimarisha lugha yetu iweze kujulikana kimataifa. UDP oye! UDP safi! UDP oye! Lazima tuombe ridhaa yenu ili muweze kutuamini tuweze kuingia Ikulu. Na katika eneo hili tumeangazia pia suala zima la nishati salama kwa ajili ya Watanzania. Tunajua tuna rasilimali za kutosha, tumejipanga kuhakikisha rasilimali ya gesi inapatikana na kuwahudumia Watanzania wote. Matumizi ya kuni na mkaa, endapo tutaingia madarakani, tutayapiga marufuku kwa sababu ni uharibifu mkubwa wa mazingira. Tutaweka mikakati ambayo tutahakikisha gesi inapatikana kwa urahisi na kwa gharama nafuu kabisa, ili wananchi waweze kunufaika na rasilimali ambazo tunazo nchini. UDP oye! UDP safi! Ni lazima tuweke mikakati kwa maslahi mapana ya Watanzania, kwa maslahi mapana ya kutunza vyanzo vyetu vya misitu ambayo tunayo tele Tanzania. Ni lazima tuweke mikakati ya kuilinda vizuri. Katika eneo jingine ni suala zima la upatikanaji wa umeme kwa gharama nafuu. Tumejipanga kuhakikisha huduma za kuunganishwa umeme na maji zitakuwa bure bila gharama yoyote. Kama ambavyo nimesema, tuna rasilimali za kutosha ili mzigo huu tuweze kuupunguza kwa wananchi. Katika kupunguza mzigo huu, tumedhamiria kupunguza ukubwa wa serikali yetu kwa kuangalia idara zinazofanana na kuziweka pamoja, lengo kubwa likiwa ni kuleta uwajibikaji wa viongozi, lakini pia kuhakikisha kodi zetu wananchi, hata senti moja ya mwananchi inatumika kwenye matumizi ambayo yanatija kwa taifa letu. UDP oye! UDP safi! Lazima tubane matumizi, lazima tuwekeze kwa Watanzania ili waweze kuona ni namna gani wana umuhimu wa kukichagua chama cha United Democratic Party kwa maendeleo yetu sote. Tanzania oye! Tanzania safi! Katika eneo hili pia tumedhamiria kuhakikisha tunaangazia kwenye upande wa TAKUKURU kuhakikisha suala zima la rushwa tunalikataa Tanzania. Huduma zote za msingi kwa Watanzania wote ziweze kutolewa bila changamoto yoyote. Katika eneo hili ndipo tunarudi kwenye upande wa afya. Tumedhamiria kuhakikisha huduma zote za afya zinapatikana kwa kila Mtanzania, kuwa na bima ya afya ambayo itamsaidia kumudu gharama na matibabu yote bila changamoto yoyote. Huu ni wajibu wetu serikali ya UDP kuhakikisha tunaweza kutoa huduma kwa wananchi wetu, na ndio maana tumekuja kwenu kuomba ridhaa ili muweze kutuamini kwamba tuna nia ya kuleta mapinduzi katika mifumo mbalimbali, katika sekta mbalimbali, lengo kubwa likiwa ni kukuza uchumi wa wananchi, mwananchi mmoja mmoja, lakini na uchumi wa taifa zima kwa ujumla. UDP tumejipanga, na ndio maana sisi tunasema sera yetu kubwa ni kuwajaza watu mapesa kibao. Maana yake ni kufungua fursa za uchumi. Anapokwenda kufanya biashara ndogo ndogo Mtanzania, Aweze kufanya biashara ambayo atapata kipato. Anapofanya biashara kubwa, Mtanzania mwenzetu afanye biashara bila kikwazo chochote. Na ndio maana tumeangazia kuwa na sera ya fedha. Katika eneo hili tutapunguza kiwango cha kulipa kodi ambayo haitamuumiza Mtanzania. Tutalipa kodi kwa kiwango ambacho kila mtu anakimudu, kwa sababu tumesema tutatoa huduma bure, lakini ni lazima tuweke mifumo imara katika ukusanyaji wa kodi. UDP oye! UDP safi! Tukiweka mfumo imara wa kodi ambao kila mmoja ataumudu, kuna mtu atakayekimbia? Kuna mtu atakataa kulipa kodi? Itakuwa kila ikifika tarehe 15 ama 30 mwananchi anajua anatakiwa kulipa kodi, kwa sababu anaona kodi anayoilipa inarudi kutoa huduma kwake. Tutaboresha katika eneo hilo ili kila mwananchi aweze kunufaika na kupata huduma bora. Tunaomba mtuamini siku ya tarehe 29 ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi Tanzania. UDP oye! UDP safi! Katika sekta hiyo hiyo ya afya, tumedhamiria kuhakikisha kuna wataalamu, wauguzi, madaktari wabobezi wenye sifa ambazo wanaweza kutuhudumia Watanzania. Katika serikali yetu lazima tuboreshe miundombinu ya hospitali zote za rufaa, za mikoa, za wilaya. Katika eneo hili lengo kubwa ni kupunguza hata wagonjwa wanaokwenda nje ya nchi. Lazima tuweke mikakati imara na thabiti katika eneo hili ili tunaposema tumedhamiria kuwatumikia Watanzania, basi ni kweli tutadhamiria na dhamira yetu itaonekana katika huduma mbalimbali ambazo tunakwenda kuzitoa kama ambavyo tumesema kwenye sekta nzima ya afya, kwa sababu afya ndiyo ukombozi wetu. Ukiwa na afya njema unaweza kufanya shughuli yoyote kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kibaha oye! Kibaha safi! Kila siku nitasema katika siku zote 60 za kampeni, serikali yetu itakayoongozwa na chama chetu cha UDP imedhamiria kutoa huduma bure kabisa kwa mama mjamzito, mama anayekwenda kujifungua na watoto chini ya miaka 5. Maana yake ni kwamba mtoto akienda hospitali apate matibabu kwa namna ambavyo anahitaji. Mama mjamzito anapotaka kwenda kupata huduma kuanzia miezi ya mwanzo ya ujauzito wake, huduma ziwe ni bora kwa 100% mpaka siku atakayokwenda leba. Kina mama oye! Kina mama safi! Serikali yetu ya UDP haitapenda kumuona mwanamke anakwenda na mzigo wa begi pembeni katika safari yake ya kwenda kutafuta mtoto. Ni lazima tuwekeze katika eneo hili kwa sababu hii ndiyo inayokwenda kuongeza rasilimali watu. Hivyo serikali yetu ya UDP itaweka mazingira rafiki katika eneo hili. Lengo kubwa ni kama ambavyo tumesema, tumedhamiria kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa ili kumhudumia Mtanzania ambaye ikimpendeza Mungu atatuweka madarakani. Wananchi ndio waajiri wetu, ndio maana leo tunakuja kuomba ridhaa ili muweze kutuamini na kutuchagua. Tunaomba kura zenu siku ya tarehe 29 kwa wingi kabisa ili tuweze Kuimarisha na kuleta mapinduzi ya kiuchumi Tanzania. UDP oye! UDP safi! Sasa ndugu zangu, leo tumekuja kwenu kuomba ridhaa yenu ili siku ya tarehe 29 muweze kufanya mabadiliko ya kiuongozi, muweze kutuamini sisi United Democratic Party kama ambavyo tunakuja kwenu leo kuomba ridhaa yenu. Na katika hilo wana Kibaha, naomba nitoe ahadi yangu binafsi pamoja na ahadi ambayo ni ilani ya chama chetu. Mimi nikiingia madarakani, mshahara wangu wa urais nitatoa 50%. Nitatoa 50% kwa ajili ya huduma za wananchi. Asanteni sana, mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29. Ndugu zangu, pamoja na hayo yote ambayo tumeyaeleza katika wilaya yetu ya Kibaha, tumeona kuna changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara. Kama ambavyo tunasema tuwekeze kwenye viwanda, ni lazima tuwe na barabara bora, au sio ndugu zangu? Serikali yetu ndani ya muda mfupi, siku 90, miezi mitatu, tutaanza mchakato wa kuboresha barabara katika wilaya hii ya Kibaha. Kama ambavyo nimesema, tuna rasilimali za kutosha. Muhimu kama kiongozi ni kuweka ahadi ambayo inatekelezeka, na UDP imedhamiria kuleta ukombozi kwa kutekeleza ahadi zake ambazo tunakuja kwenu leo kuwaahidi Watanzania wenzetu, wanapwani, lakini wana Kibaha. Kibaha oye! Kibaha safi! Kama ambavyo tunasema kwenye kuboresha miundombinu, tutahakikisha kuna mataa ya kutosha ili wilaya yetu isiwe na changamoto ya aina yoyote. Lakini tutafungua fursa za kiuchumi kwa kuangazia namna ya mikopo ambayo najua kuna wajasiriamali wadogo wadogo, vijana wetu wa bodaboda ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa kwenye mikopo ambayo inatolewa, na hasa kuna ile mikopo ambayo inatolewa na halmashauri zetu. Niwaulize tu kabla sijamalizia, huwa inawafikia walengwa? Mikopo inawafikia? Mikopo inawafikia? Kwa nini? Hamjui? Ni kwa sababu ya watendaji wachache, baadhi ya watendaji wachache wasio na uadilifu katika kazi zao. Kwa sababu kama mikopo inatolewa, watu wamekidhi vigezo na wanazo sifa za kupata mikopo hiyo, kwa nini wasipate? Ni ukiritimba na kona kona, eh? Serikali yetu itakayoongozwa na sisi UDP haitavumilia watendaji wowote wanaofanya kona kona kwenye mahitaji ya wananchi. Haitavumilia watendaji wowote wanaoturudisha nyuma kwa kukataa kutoa huduma bora kwa wananchi. Tutatembea nao mbele kwa mbele. Tunaomba mtuamini siku ya tarehe 29 kwa kutupa ridhaa ili tuweze kwenda kuondoa makandokando hayo ambayo yapo. Tutasimamia watendaji wetu wote kuanzia ngazi zote ili tunaposema mwananchi apate huduma aweze kupata huduma zinazostahili. Tunataka maendeleo kwa kasi ya 6G. Tukisema maendeleo, sema kwa kasi ya 6G. Maendeleo, maendeleo. Lazima tuifanye Tanzania iwe yenye maendeleo, kwa sababu tuna watu ambao ni wachapakazi, tuna vijana ambao Ni asset kubwa kabisa kwenye kufanya shughuli mbalimbali, kwa sababu wana nguvu na wanaweza kuingiza kipato tukiweka mikakati mizuri kwa wao kufanya kazi zao bila bughudha yoyote. Tuamini chama chetu cha UDP ili tuweze kuleta maendeleo, ili tuweze kuleta mabadiliko makubwa na tuweze kujiimarisha kiuchumi. Katika eneo hili tumeweza kuangazia pia swala zima la wafugaji na wakulima kama ambavyo nimesema. Lengo kubwa ni kuhakikisha kila Mtanzania kwa shughuli yoyote anayoifanya aweze kunufaika na rasilimali zetu. Tunaomba ridhaa yenu siku ya tarehe 29 muweze kutuamini tuweze kuingia Ikulu na kuongoza serikali itakayoongozwa na United Democratic Party. Kabla sijamalizia, kwa kuwa